Uchafuzi wa mazingira. Onyo hilo linatokana na ongezeko la maji taka kuelekezwa ziwani humo, kama Shadrack Miti anavyoarifu.
Na ujue siendi.
Kwa miaka mingi umaarufu wa ziwa Nakuru ulijikita zaidi katika wingi wa ndege aina ya flamingo, ambao mbali na kuwa kivutio kikubwa cha utalii na kichango kikubwa cha uchumi, uwepo wa ndege hawa kwa wingi kwenye himaya ya ziwa Nakuru kuliashiria mazingira safi na salama kwa maisha ya wanyama na binadamu. Lakini yaelekee mandhari ya ziwa Nakuru yameanza kubadilika. Ndege aina ya flamingo wameanza kutoweka, huku mazingira yakiripotiwa kuwa hatari kwa maisha ya viumbe. Nazo lawama kuu zikielekezwa kwa mto Njoro unaodaiwa kuchangia uharibifu na uchafuzi wa ziwa Nakuru.
It's a very big pollution in the lake. And we believe that and we know that it's going to affect a lot of animals, particularly those living in the lake. It's also going to affect birds living in the lake.
Na sasa wahusika katika uhifadhi na utunzaji wa mazingira wanaonya kwamba iwapo tahadhari ya haraka itachukuliwa, huenda pakashuhudiwa hali mbaya zaidi, kiwango cha kuliangamiza kabisa ziwa Nakuru.
It's something that needs to be taken into consideration in terms of making sure that those pollution or the plastic bags and bottles are removed from the river to make sure that the river is clean. And also maybe I would like to tell the community living around or living along the river to make sure that they observe good environmental, that is making sure that the river is not polluted, making sure that they are not throwing rubbish into the river, because it affects the lives of wildlife in Lake Nakuru National Park.
Our lake is almost like a dump site of some nature. It's a sewage, because there's some that concoction of sewage getting into the lake, plastics and everything. The whole lake looks terrible. It's stinking. It's almost looking like a toilet.
Ziwa Nakuru ni mojawapo ya vyanzo vikuu vya mapato ya ushuru kwa serikali ya kaunti ya Nakuru, lakini hali hii mbovu inatishia hali hiyo. Shadrack Miti, KTN News.
Mtazamaji, tunaarifiwa kwamba wale wanyama ama ndege wale wanaojulikanao kama flamingo kidogo idadi yao imeanza kupungua na idadi kuu sasa inapatikana katika ziwa la Baringo kule. Tukiendelea na taarifa zaidi, licha ya kuishi na ulemavu, Max Tingo katika kaunti ya Kwale.